Ili kuhakikisha mila na tamaduni za Mwafrika hususan kwa baadhi ya makabila ya hapa Tanzania hazipotei kutokana na maendeleo ya elimu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini KKKT limeanzisha mpango maalum utakaofanikisha ujenzi wa kituo kitakachowawezesha wanafunzi wa elimu ya juu kufanya tafiti na kuhifadhi kumbukumbu zinazohusu mila na tamaduni za asili. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka kule Arusha ana undani wa habari hii.
Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Alex Malasusa akizindua rasmi mpango huo katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Arusha, amesema msingi mkuu utakuwa ni kufuatilia tamaduni za asili za makabila mbalimbali zinazokubalika, huku makamu mkuu wa chuo cha Makumira Profesa Joseph Parasalau akibainisha kwamba mpango huo ni kuhakikisha maendeleo ya elimu hayapotezi mila na tamaduni za asili.
Lakini pia tutafanya utafiti ili tuone tamaduni zipi ambazo zinatufaa katika jamii. Ziko tamaduni zingine ambazo tunafahamu ambazo hazifai, lakini ziko nyingi sana ambazo zinafaa katika jamii, zinafaa katika kuiweka jamii katika hali nzuri. Na hayo ndio mambo ambayo tunaona kwamba katika jamii nyingi pale tunaposahau tamaduni, tunasahau au tunapotea na kuondoka katika mtiririko mzuri ambao kila jamii inahitaji kuwa na alama yake kama jamii husika.
Kama Watanzania wanao wazalendo, tunajua kabisa kusoma ni kusahau mambo yale yanayoitwa ya kiasili. Kwa hiyo njia bora sasa kama chuo kikuu kinachoelimisha wataalam ni kujaribu pia kutafuta namna ya kuhifadhi kwa njia ya kuwaelimisha, ili watakapokwenda mahali popote watakapokuwa wakifanya kazi waweze kujua kwamba kuna tamaduni ambazo zinaelekea kupotea, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tumerevive ili zisipotee kabisa kwa ajili ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo.
Mradi huo unatazamiwa kugharimu kiasi cha euro milioni 10, ambapo wawakilishi kutoka Umoja wa Ulaya wameeleza kwamba mpango huo si tu utasaidia kutafiti na kuhifadhi kumbukumbu, bali pia ni kuonyesha dunia mambo mazuri yanayotokea Tanzania.
And this project is not only about the archiving and documentation, but as we've already heard, it's also about how to keep it alive and to make it meaningful to everybody.
Na mradi huu sio tu kwa ajili ya uwekaji kumbukumbu na makala, bali kama tulivyosikia ni kwa ajili ya kuweka uhai ili kuweza kuwa na maana kwa kila mtu.
So live performance is a very important part of this project, so that we are not just putting things on a shelf and forgetting about them, but we're able to show the many good things that are coming here from Tanzania, from the different cultures.
Kwa hiyo utumbuizaji wa moja kwa moja ni muhimu sana katika mradi huu. Hatuweki tu vitu katika makabati na kusahau, lakini tuweze kuonyesha mambo mengi mazuri ya hapa Tanzania kutokea katika tamaduni mbalimbali, na nadhani hii ni fursa nzuri.
And I think this is a great opportunity that those of
Kwa kuanzia, mpango huo unatekelezwa na KKKT kwa kushirikiana na Jumuiya ya Ulaya. Unatazamiwa kufanya tafiti na kuhifadhi kumbukumbu kutoka kwa jamii za makabila ya Wachaga, Wapare, Wameru na Wamasai, zikiwa ni jamii zinazotokea ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.